Shetani hawezi kufukuza pepo. Hakuna ufalme unaojifitini. Msajili knows kwa nini vyama vipo. Nimekuuliza, kuna vyama havijawahi kufanya mikutano mikuu. Kuna vyama havijawahi kufanya mkutano hata mmoja. Vipo vinatembea hapa. Kuna vyama viongozi wake wamemaliza hicho kipindi. Kina chama kina katibu tu hakina hata mwenyekiti. Kuna chama kina mwenyekiti tu hakina katibu. Umewahi kumsikia msajili akienda? Utamuona tu akizunguka NCCR ikitaka kufufuka anaipiga nyundo, anazunguka Chadema hapo kuwachochea. Uzuri wenzetu Chadema kidogo wako well established na wamejiadvance, ndio maana mara nyingi wameonekana wakipangua. Wewe unaweza ukawa na msajili wa vyama ambapo kuna wabunge waliotangazwa na mahakama kwamba sio wabunge wakaendelea kuwako bungeni. Alafu kasema hiyo ni ofisi ya msajili wa vyama. Alafu anajiita mlezi wa vyama. Ule sio mlezi wa vyama, ni ofisi ya uuaji vyama vya ukweli vya upinzani. Hiyo chama ambayo hata nyuma ofisi ya chama hata mtu aliyoko chumba cha pili hapo nyuma hajui kwamba mwenyekiti ni nani. Chama mwenyekiti anavaa yebo yebo imetoboka upande, haendi popote, kazi yake kuhudhuria vikao vya kupewa korosho na msajili. Unaita chama cha siasa? Vyama kazi yao ambazo ni kupiga picha na kuhudhuria masherehe na matafrija ya kuapishwa viongozi. Chama cha siasa ambacho toka kuundwa hakijawahi kufanya mkutano wowote wa kitaifa. Chama cha siasa ambacho toka kusajiliwa hakijawahi kusajili viongozi, wala huwezi kunionyesha ofisi zake za mikoa na wilaya na majimbo ziko wapi. Those are not political party. Hivyo ni vikaragosi vya CCM inavyovitumia kwa ajili ya maslahi yake. Na chama chochote siasa kinapojaribu kusimama, CCM inavuruga. Je, CCM chama cha serikali haijavuruga NCCR Mageuzi? Kwa nini imevuruga NCCR Mageuzi?
How?
Mimi nina ushahidi. Ofisi ya msajili ikihusika kuvuruga NCCR Mageuzi, ikihusika naam, kupitia SIST wameitisha mikutano haramu na kuitisha wajumbe haramu na kufukuza viongozi halali wa NCCR Mageuzi.
Tuhuma mzito hizo wakili unazozitoa.
Wewe umewahi kuona chama cha upinzani kina jeuri ya kupinga amri ya mahakama? Ukiona tembo juu ya mti juu akapandishwa. NCCR imekataa, imepinga amri ya mahakama kuu, na chini ya barua ya kikora kutoka ofisi ya msajili Mutungi wakaendesha mkutano Dodoma. Kuna zuio la mahakama, watu wanaendesha mkutano. Alafu unasema hicho ni chama cha upinzani, wanalindwa na polisi. Kwa nini? Ni kwa sababu NCCR ilikataa ulaghai wa task force. Kumbuka NCCR ndio chama cha kwanza kukataa task force. NCCR ndio chama cha kwanza kukataa categorically uonevu aliokuwa akifanyiwa Freeman Mbowe, na kwamba kesi yake ile ni ya kubambikwa, sio ya ukweli. NCCR ndio iliyokataa hivi hii biashara inaochezewa sasa, na tukaeleza kabisa tunatakiwa turudi pale tulipoishia wakati wa tume ya Warioba. Hiyo ndio kisa ya serikali kushuka na miguu yote. Tatizo kubwa, mnaangalia vyama shikizi, mnafikiri ni vyama vya siasa. Vile sio vyama vya siasa mzee, ni vyama
Chama cha siasa kinapaswa kuwa na sifa gani? Na wewe ni bahati nzuri ni mwanasheria.
kuwa na katiba, kinatakiwa kuwa na katiba yake, kuwa na uongozi wake halali, kufuata misingi ya itikadi yake na ngazi zake za maamuzi, kuheshimu hatua zake na kanuni zake za ndani za kidemokrasia na za kitaratibu, kuwa huru katika kufanya kazi na mipango yake.
Unahisi hivi havina hiyo sifa? Na kama vingekosa hiyo sifa, maanake msajili anao mamlaka ya kuchukulia hatua, ikiwemo hata kufuta vyenyewe.
Havina. Sasa msajili yeye ndio anaviumba.